Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imewahukumu wafanyabiashara wawili raia wa India kutumikia kifungo cha nje kwa mwaka mmoja na kulipa faini ya shilingi milioni 230 baada ya kukiri shtaka moja lililokuwa likiwakabili la kukutwa na magogo yenye thamani ya shilingi milioni 501.1 bila ya kuwa na kibali kutoka kwa wakala wa misitu TFS. Aidha, mahakama imeamuru kutaifishwa kwa magogo hayo yaliyohifadhiwa kwenye makontena 18 katika bandari kavu Ubungo Shekilango kuwa mali ya serikali. Wafanyabiashara waliohukumiwa ni Manish Khattar na Rajesh Velram wameamriwa kulipa fidia hiyo baada ya kufikia makubaliano na mwendesha mashtaka wa serikali DPP kufuatia makubaliano ya kukiri makosa yanayowakabili. Hukumu hiyo imesomwa na hakimu mkazi mkuu Janeth Mtega baada ya kujiridhisha na vielelezo hivyo vilivyowasilishwa na upande wa mashtaka uliokuwa ukiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Renatus Mkude baada ya mahakama kuhamia eneo la Ubungo vilipohifadhiwa vielelezo hivyo. Akisoma hukumu hiyo leo Machi 26 mwaka 2020 katika eneo la Bandari Kavu jijini Dar es Salaam, hakimu mkazi mkuu Janeth Mtega amesema washtakiwa wametiwa hatiani kwa kosa la kupatikana na mazao ya misitu aina ya magogo isivyo halali. Amesema kufuatia kosa hilo anahukumu kila mmoja kulipa faini ya shilingi milioni 115 na kutumikia kifungo cha nje kwa miezi 12 huku akitakiwa kutofanya kosa lolote la jinai katika kipindi hicho. Katika kesi hiyo washtakiwa wanadaiwa kati ya Januari 15, 2015 na Oktoba 31 mwaka jana katika eneo lililopo Ilala jijini Dar es Salaam. Kwa pamoja walikutwa na magogo yenye thamani ya shilingi milioni 505.1 bila ya kuwa na kibali kutoka wakala wa misitu. Washtakiwa hao wametimiza masharti ya dhamana na wamelipa faini hiyo na kuachiwa huru. Kwa updates mbalimbali kusimbia mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii Facebook na Instagram unatupata kama Global Publishers. Kwenye upande wa Twitter unatupata kama Global Habari. Mimi ni Kisa Daniel.
Ukikosa utajutia. Gazeti namba moja la michezo Tanzania, watu wanayagombania. Magazeti namba moja ya michezo Tanzania. Oh, Chayoni. Basi soma Championi au Sport Extra kwa habari za viwanjani.
Kuna shindano lao wanalita baba lao, nunua Championi upate zawadi zao. Toyota Funkago ndio baba lao, simu smart TV torch na nyingine kibao.
Mama basi tena nunua twende, nunua twende mama lao, nunua twende, nunua twende baba lao, nunua twende, kwanza acha ubaili, nunua twende, kwanza acha ubaili.
Championi Sport Extra, Championi Sport Extra.
Gazeti la Champion ni 800 tu na gazeti la Sport Extra ni 500. Nunua na ushinde.